Kweli. Sikitu yule mjinga mjinga ndio umemwijia aende shule.
Ndiyo.
Yule mwenye muda wote anakaa anatoa maudelele, anaenda shule kufanya nini yule? Sasa nisikilize. Pale hamna msomaji na hataenda shule, na sitaki nikuone hapo unakuja kumpitia kwenda shule. Umenielewa?
Ndiyo.
Haya, potea.
Unalia nini? Na kwa nini uko hapa peke yako?
Shemeji yangu anisamini, lakini mwana anampeleka shule, lakini mimi kila nikimwambia ananipiga.
Odi.
Odi. Odi. Shikamoo kaka.
Kwa shemeji.
Marhaba, vipi?
Poa kaka. Sasa kwa sasa hivi nimeshamaliza kuvaa hapa, nataka nipate hata hela kwenda ya shule.
Na mimi.
Ha? Wewe naye unaenda wapi? Shule. Nisikilize. Wewe nitakupatia pesa uende shule ukasome. Ila huyu abaki nyumbani. Wewe unaenda shule unaenda kufanya nini?
Kusoma.
Unaenda kusoma, unasoma kitu gani wewe?
A, E, I.
Huna chochote unachokijua. Kila siku wa mwisho darasani. Pesa zangu zinakuwa zinaenda bure, unapoteza pesa zangu kila kukicha. Huna unachokifanya. Mwangalie mwenzio huyu, matokeo yaliyokuja juzi. Sasa nisikilize, mimi nakupatia wewe pesa uwahi darasani. Shika hii, utaenda ule na usome vizuri, sawa? Wewe baki nyumbani ukae upike, uoshe vyombo. Hamna kazi ambayo utaenda kufanya huko shuleni. Wewe mtoto mshenzi eh?
Nisamehe.
Kumbe wewe ni mshenzi hivyo? Hivi mambo ya ndani unaenda kutoa nje, unawaambia watu wa nje kweli?
Nisamehe. Nisamehe. Sio mimi. Yeah!
Pole sana. Unajua watu wengi hawajui kama hata nyinyi pia mna haki kama walivyo wengine. Unastahili kupata kila kitu, elimu nzuri, malazi mazuri, chakula kizuri na kila kitu. Hilo usijali, mimi nitakusaidia. Maana hata mimi nilikuwa na binti kama wewe tu, alikuwa na matatizo kama yako, lakini kwa sasa hivi anaendelea na shule, anaendelea vizuri kwa kifupi. Kwa hiyo na nitakusaidia, sawa?
Sawa.
Haya, usilie sasa, twende nyumbani kwangu.
Baki nyonge sasa familia.
Eh?
Baki nyonge sasa.
Ah, kawaida.
Kawaida vipi?
Eh, unajua tunapoa.
Sasa sadari hatuashi.
Mimi mwenyewe sielewi wala nini hapa.
Uelewa hapa baridi kali mwanangu, si unaona baridi mwanangu, utasema tumeshushiwa.
Wewe kama vipi washe?
Baridi mimi nawasha, sema sitembezi sasa kinyonge. Sadari ambia mimi una kitu vipi sasa?
Mimi nimefunga nangu, mimi sivuti leo.
Umefunga?
Uya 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 uya. Atinta.
Shika mwanangu.
Sana.
Sana. Naomba hiyo tamu.
Wa vipi machizi?
Ka fresh mwanangu.
Wewe mtoto wa shule nenda shule babu.
Niache kwanza.
Wewe hamna
Tulia basi.
Oa. Mwache ale skanka ili kichwa kikae vizuri.
Oya, mimi nampiga mtu mawe akimpa mtu sigara. Hii. Vuta sasa tuone kama nakuvuta kweli, vuta tuone.
Tulia cha mapepe umenunua. Sasa mbona kama hivyo?
Wala maskani tuna unyonge tena.
Sio unyonge, baridi tembeza hiyo hapo.
Wewe puani mdogo wetu. Nyoko nyoko nini sasa? Chizi nampiga mawe sasa hivi.
Oa we.
Changamka.
Sikia vuta mara pili, vuta.
Vuta tena.
Wewe uyaweza.
Kakua mwanangu, sema nakataa kabisa puani.
Ya, kabisa.
Kashakuwa wewe tayari.
Baridi chukua hiyo hapo. Sema wewe mwanetu. Mimi nishakataza mara kibao hizi si hatuzitaki hizi saba maskani kwetu si hatuzitaki hizi ujue.
Fresh fresh. Unajua nimetoka zangu Sikonga binipitie tena maskani.
Ndio hivyo sasa.
Sijatumia siku nzima tena.
Mara kibao mimi nakuzingua kusoma mazingira ujue.
Fresh.
Kesi alafu inabidi tumwambie kitu kimoja, Stone sio wagumu. Sisi tukienda jela sio wazuri, tunapaka hadi poda. Asituchukulie poa bwana. Ukatuponza mdogo wetu.
Sema wa mwanetu. Kwanza jana ulitukopa hela yetu nini kwenye kamari afu hujatulipa. Tumalize kabisa hapa tuelewe.
Sasa mimi nimeongeza Ngiskonga si unajua.
Ah, hiyo si haituhusu. Sisi tunataka hela yetu tumalizane hapa eh.
Au kama vipi aje tumuze.
Sasa hivi hapa sina hela, si unajua hapa
Eh.
Oa dogo tunakudai.
fresh.
Oa kama una hela tunachukua dundo hiyo hapo.
Dondo nachukua chapo.
Oa, kama vipi hapo wenyewe dundo natuachie hela yetu hujaleta au vipi?
Ili nitawapa kesho hela yenu maana si unajua hapa nimetoka zangu hivi hapa sina hata hela mwanangu.
Baridi sio haituhusu, tunataka hela yetu tu.
Afu unaongea sana ndugu yangu, oa vua dundo hilo hapo.
Ah, Sadari unaweza kunikataa mimi mwanao au? Mimi nakupaga hela zangu ngapi unaweza kunikataa?
Tembeza kwanza. Tembeza.
Natukolomea. Piga ngumi.
Si ushaambiwa?
Dundo moja tu aje. Dundo moja.
Sema hapo wenyewe baridi, nyewe mwacheni. Huyu kashasema hela atuletea. Baridi, hela atatuletea.
Mimi mapema tu kesho baza napitia hapa asubuhi tu nishatoka.
Mapema kesho tena, yani jana umetukopa afu tena kesho wewe vipi? Baadaye inabidi utuletee hela yetu wewe vipi?
Hata kashasema.
Yaani bwana nilivyokukuta. Wewe ndo kaka Masabwile? Masabwile nimemkuta. Masabwile nimemkuta.
We dada, umetumwa? Mbona unakuja bila hodi, bila salamu?
Hey.
Shida nini?
Wewe kaka nani ni kitu kimoja. Ndio wako si Masabwile? Masabwile mwizi. Yaani nimekuta mtaani huko.
Ah, dada, tuheshimiane.
Sikiliza.
Mdogo wangu mimi sio mwizi. Tafadhali.
Asa unaika gani? Wakati mimi ndo muhusika nilioibiwa simu.
Dada, hebu kuwa serious. Masabwile mdogo wangu mimi hajawahi kuwa mwizi.
Sio mwizi wapi wakati kaniibia kakaangu?
Sasa unavyoniambia amekuibia, ikawa unanichanganya. Tafadhali naomba usimchafue mdogo wangu. Tuheshimiane katika hilo.
Kwa hiyo namtetea au sio?
Sio namtetea. Mdogo wangu hajawahi kuwa mwizi.
Nimekuta huko anavuta bangi na nimepita kanibia na wenzake.
Wewe.
Kaka nisikilize. Nisikilize sana.
Tuheshimiane we dada.
Nisikilize.
Tafadhali. Naomba tuheshimiane. Mdogo wangu havuti bangi. Hivyo basi, kama labda umekosea nyumba, nakuomba uondoke.
Wanifukuza?
Naomba uondoke dada, Kiswahili kinaeleweka.
Unanifukuza? Sawa, mimi naondoka. Ila jua nitamkuta jambo.
Huyu vipi huyu? Watu wengine bwana wanataka kutuharibia tu siku hapa tuonekane wakorofi.